Habari za muda huu tena ndugu mpenzi mtazamaji. Kwa hivyo tumeangalia vitu vingi sana kuhusiana na uzito uliokithiri. Kwa hiyo leo tuangalie sasa ni namna gani unaweza ukakabiliana na uzito uliokithiri. Cha kwanza, unatakiwa kufanya mazoezi. Mazoezi yameelekezwa. Nenda kwenye masomo ya NCD, magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Tafuta mwongozo wa magonjwa yasiyo ya kuambukiza, utakuwa unakuelekeza ni aina gani ya mazoezi utakayoweza kufanya. Lakini kwa leo nitakuelekeza vitu vichache. Kwa hiyo unaweza kufanya mazoezi kama ya kukimbia, mazoezi ya kucheza dansi. Mazoezi ya kucheza dansi mara nyingi tunawahusisha zaidi watu wazima au watu wenye umri mkubwa. Hii itawasaidia kupunguza athari ya kukunjika, lakini pia na kuimarisha misuli kwa watu wazima. Lakini pia mazoezi kama vile ya kupanda na kushuka juu ya kiti, kukimbia mahali pamoja na kupiga push up kama unaweza kusaidia kupunguza au kuchoma kiwango cha mafuta ambacho kipo mwilini. Lakini vile vile kama unaona changamoto hiyo ni kubwa zaidi, unaweza kukutana na daktari kwa ajili ya msaada zaidi ili aweze kukusaidia kwa ajili ya kimatibabu. Ufahamu kwamba unapokuwa na uzito mkubwa nao ni tatizo zaidi. Kuwa na uzito mkubwa ni rahisi, lakini kupunguza uzito ni changamoto. Kwa hiyo hilo jambo ni muhimu sana kulizingatia. Lakini vile vile kitu kingine ambacho tunatakiwa kukizingatia ni kumaintain kiwango cha ulaji wetu. Watu wengi sana tunakula kwa sababu ya kutaka kushiba au kwa ajili ya mazoea. Kwa hiyo ni vyema zaidi kupunguza kiwango chetu cha ulaji, na hii itatusaidia kuweza kumaintain hali yetu ya uzito. Hatua ya kwanza. Hatua yetu ya pili, tunatakiwa kuondokana na mitazamo hasi kwenye jamii. Watu wengi sana tunaamini kwamba unapokuwa umenenepa basi wewe unaonekana kuwa na maisha mazuri sana. Kwa wakati mwingine mtu anaweza akawa afanye mazoezi kwa ajili ya kutafuta unene au kuonekana kwamba yeye ana nafasi fulani kwenye maisha au amefanikiwa. Kuwa na kitambi haimaanishi kwamba wewe umefanikiwa, lakini unaweza kuwa kwenye hatari ya kupata magonjwa kama hayo ambayo nimekwisha kuelezea hapo awali. Una jambo gani la kutueleza kuhusiana na magonjwa yasiyo ya kuambukiza, lakini pia kuhusiana na uzito ambao nimeuzungumza hapa leo na unene kupita kiasi? Je, unafikiri kwa nafasi yako unaweza kukabiliana na uzito na unene uliopitiliza? Karibu hapa tujadiliane. Asante na kwaheri.